Mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazetini. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, CCM ngumi tupu, Watangazania wachapana kavukavu hadharani majimboni, mmoja amwita mwenzake pandikizi la Chadema, mwingine fisadi, mnyukano wa kampeni za ubunge watawala kila kona. Chadema atikisa ngome ya Wasira, linaandika Mtanzania. Awachoma visu abiria wenzake watano katika daladala kisha uawa, linaandika Mtanzania katika ukurasa wa mbele. Hilo ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele. Lowassa apigwa shinikizo kali, linaandika Nipashe. Ajali ya basi ya ua 10 kujeruhi 53. Madudu BVR da yazidi kuongezeka, linaandika Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Majira nalo linaandika Bulaya hashikiki, amlipua Wasira, apata mapokezi makubwa, aituhumu CCM. Lembeli aiomba Chadema iongoze serikali. Vincent Nyerere alihadharisha jeshi la polisi, linaandika Majira. Kashfa ya rushwa Chadema, wagombea ubunge wahusishwa, watano wakamatwa, linaandika Majira katika ukurasa wake wa mbele. Baraza kumhoji Chenge Julai 28. Hamadi ajiunga rasmi ADC, atangaza rasmi kuwania urais, linaandika Majira. Pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira umepambwa na picha inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akizungumza na balozi wa Ubelgiji Conrad Adam ambaye amemaliza muda wake alipokwenda Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuaga. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Daily News lenyewe linaandika mashine za BVR kuongezwa da. Ni kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki, ambapo amesema mashine hazitoshi na kuomba mashine hizo ziongezwe kutokana na idadi ya waandikishaji kuwa kubwa. 10 wafa 47 wajeruhiwa katika ajali ya basi iliyotokea Dodoma. Hilo ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Pia wagombea wa Tanzania ya ubunge Arusha wa Twangana Masumbwi. Hilo ni Daily News. The Guardian ukurasa wa mbele lenyewe linaandika wanasiasa wachezea mashine za BVR, watuhumiwa kuchezea mashine za BVR, linaandika The Guardian. Pia serikali haina mpango wa kuondoa ushuru katika mabasi, linaandika gazeti, anasema waziri. Hilo ni gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele. Pia mamlaka ya bandari kuweka kamera za CCTV katika kuboresha ufanisi, linaandika The Guardian. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, The Guardian lenye linaandika kocha wa Yanga Pluijm asema Yanga ina kazi ngumu mbele yake. Daily News lasema mpambano mkali kati ya Yanga na KMKM hii leo katika mashindano ya kombe la Kagame. Ada ya kumhamisha kumuuza Okwi milioni 220. Majira kwa upande wake linaandika ni Yanga na KMKM leo Taifa, vijana 100 duniani kuweka kambi Copa Coca-Cola. Bado tunamsoma kipa Gor Mahia asema Hans Poppe wa Simba huyo. Tumelipwa milioni 222 za Okwi asema Aveva. Pluijm awa Mbogo Bushiri amtambia. Na Mtanzania aliandika mamilioni ya Okwi yatua Msimbazi. Pluijm amenifanya bora zaidi asema Busungu. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti.